Mbele yako basi jua kuna jambo ambalo nimekuja kukujuza, na leo tupo ofisi ya takwimu hapa visiwani Zanzibar. Tumekuja kwa ajili ya ripoti ya takwimu juu ya udhalilishaji wa kijinsia visiwani hapa. Kwa hivyo nikukaribishe kujua, je, takwimu ya udhalilishaji wa kijinsia hapa visiwani Zanzibar upoje? Asilimia imepanda ama imeshuka? Karibu kuanzia mwanzo hadi mwisho wa ripoti hii.
Idadi ya matukio kwa mwaka yameongezeka kwa asilimia 88.9 kutoka matukio 90 kwa mwezi wa Septemba 2021 hadi matukio 170 kwa mwezi wa Septemba 2022. Tukija kwenye wilaya zinazoongoza kwa idadi ya matukio, wilaya ya Mjini kwa mwezi wa Septemba 2022 imeripotiwa kuwa na matukio mengi zaidi ukilinganisha na wilaya nyingine, ambapo jumla ya matukio yaliyoripotiwa ni 47 sawa na asilimia 27.6, ikifuatiwa na wilaya ya Magharibi B ambapo kumeripotiwa matukio 45 sawa na asilimia 26.5. Na wilaya Magharibi A imeripotiwa kuwa na matukio 33 sawa na asilimia 19.4. Tukija kwenye wilaya ambazo zinaongoza kwa idadi ya matukio, tumeona wilaya ya Mkoani imeripotiwa kuwa na idadi ndogo ya matukio ni 4, lakini pia na wilaya Micheweni tunaona kwa mwezi wa Septemba hakukuripotiwa tukio lolote. Kati ya matukio 170, matukio 125 yapo chini ya upelelezi wa polisi sawa na asilimia 73.5. Matukio 39 yapo ofisi ya mashtaka sawa na asilimia 22.9 na matukio 6 yapo mahakamani sawa na asilimia 3.5.
Mara baada ya ripoti kutolewa, nao baadhi ya wadau kutoka katika vitengo mbalimbali vya kijinsia hapa visiwani Zanzibar walitoa maoni juu ya ripoti hii.
Uchambuzi uliotolewa mzuri, data zinasikitisha sana, zinasikitisha kwa kweli. Ikiwa mwezi huu tumefikia matukio 170, tukilinganisha na mwezi uliopita tulikuwa na makosa 131. Kila mmoja hayuko salama, lazima tuchukue hatua madhubuti za kujilinda kuanzia na kuwalinda watoto wetu kuanzia katika ngazi ya mtu binafsi, familia, tuje katika ngazi ya jamii, lakini pia na vyombo tunavyohusika, basi tuchukue, tuwajibike. Kuna haja ya kushirikiana OCGS pamoja na sisi wizara kuhakikisha kwamba kila mwezi ikiwezekana tunafuatilia yale matukio yaliyotokea, yametokea katika mazingira gani. Nafikiri tukifahamu mazingira kwa namna moja au nyingine inaweza kutusaidia tukaweka mikakati mizuri katika wilaya ile. Kwa hiyo si sisi tu, lakini pamoja na wilaya husika. Yaani wilaya husika, wizara yetu na OCGS pamoja na polisi. Kwa sababu haya matukio ni yale ambayo yameripotiwa polisi. Tukafuatilia moja baada ya moja, tukaona mazingira gani yametokea ili tupate kupata uelewa zaidi, na tukaona namna gani tunaweza kuchangia kupunguza kwa vitendo hivi vya ukatili na udhalilishaji vinavyotokea katika jamii yetu, ambapo kwa kweli vinatutia aibu kubwa.
Makosa ama matukio ya udhalilishaji yaliyowasilishwa yameonekana kuzidi. Haya ndio yaliyoripotiwa. Swala lazima lije kwenye kichwa chetu. Yaliyokuwa hajaripotiwa je, ni mangapi? Kwa hiyo bila shaka yapo yametokezea huko hayajaripotiwa, maana yake yatazidi zaidi ya hapo. Tujitahidi sisi kujiepusha katika kukaa upande wa vichocheo vya udhalilishaji. Wakati mwingine sisi mazingira yetu tunavyoishi, maisha yetu, tunakuwa tuko upande wa vichocheo. Sasa tunapokuwa tuko katika mazingira kama haya, tukesha chochea, wafanyaji wanafanya, lakini sisi tunapojiepusha basi tutaweza kufanikiwa. Nimalizie kwa kusema kuna milango iko wazi. Hii milango iliyoko wazi ndio inasababisha kutokea kwa hivyo vitendo. Tuangalie internet zetu, tuangalie mazingira ya uvaaji wetu, tuangalie watu wa karibu tunaowaamini ambao almost utakuta hawana hata imani ya Mola wao. Mtu anapokosa imani anaweza kufanya chochote. Kwa hiyo mimi nadhani sote kwa pamoja tujitahidini, tusikae upande wa kuchochea hivi vitu, tukae upande salama ambao mtu kwa upande ule hata uko mbele ya Mungu au mbele za Mungu, siku moja tukienda tutajitetea kwamba sisi tulikaa upande wa kuzuia na tulikaa upande wa kupambana, hatukukaa upande wa kuchochea wala upande wa kushajiisha hata kwa matendo au maneno bila kujijua.
Mtazamaji, mzazi au mlezi, matukio ya udhalilishaji wa kijinsia yamekuwa yakiongezeka kila itwayo leo, na sababu hasa ambayo imekuwa ikitajwa mara kwa mara ni kukosekana kwa ukaribu kati ya mzazi pamoja na mtoto. Hivyo tujitahidi kwa pamoja kuwa karibu na watoto wetu kwa ajili ya kuwahamasisha na kuwapa elimu juu ya maisha ya mazingira ambayo yanawazunguka. Hii itasaidia kuzidi kuweka ulinzi na kuweza kupunguza athari ama matukio ya udhalilishaji hususani kwa watoto. Niseme asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo wa ripoti hii hadi mwisho. Naitwa Nuru Mangi wa Alfatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.